Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Hii leo Julai 30, taarifa ambazo zimetufikia kule kutoka kule mkoani Arusha ni kwamba tunaelezwa kuwa mchungaji Ambilikile Mwasapile maarufu kwa jina la Babu wa Loliondo, ambaye alipata umaarufu kwa kutoa tiba ya kikombe kilichokuwa kinadaiwa kutibu magonjwa mbalimbali, amefariki dunia. Taarifa hizo zimethibitishwa na mmoja waliokuwa wasaidizi wake huyo Paulo Dudui. Amesema mzee Mwasapile amefariki leo Julai 30 mchana katika kituo cha afya cha Digodigo baada ya kuugua ghafla. Ni kweli mzee amefariki, muda huu ndio tunasubiri mwili uletwe hapa chumba cha kuhifadhi maiti hospitali ya Waso, amesema Dudui. Dudui amesema mwili huo utapokelewa na viongozi wa serikali ya wilaya ambao ndio watatoa taarifa rasmi. Msiba huu ni mkubwa kwa wilaya nzima ya Ngorongoro na kata ya Samunge alipokuwa anaishi mzee, kwani ameleta mafanikio makubwa kutokana na kikombe cha dawa alichokuwa nacho, alisema rafiki na ndugu wa karibu wa Babu wa Loliondo. Amesema kabla ya kifo aliugua wiki iliyopita na kupewa matibabu na kurejea nyumbani, na le hali ndio ilivyomfika, alibadilika ghafla na kukimbizwa kituo cha afya cha Digodigo ambapo amefariki dunia. Elikunda TV inafuatilia taarifa hii kwa undani zaidi, na Babu wa Loliondo anakumbukwa sana kwa umaarufu wa kikombe cha babu kilichokuwa kinadaiwa kutibu magonjwa mbalimbali ambayo ilikusanya maelfu na mamia ya watu ikiwemo viongozi mbalimbali kufika katika eneo hilo la Loliondo maskani yake, ambapo alipata kikombe hicho kwa ajili ya matibabu mbalimbali. Apumzike kwa amani Babu wa Loliondo Ambilikile Mwasapile, na taarifa zaidi tutakuletea kupitia Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.